Hisi Simba Sports Club Sunderland underline ya Bijo wana Lunyas tunalileta kombe la shirikisho kwenye ardhi ya Tanzania.
Leo niko na shabiki wa Simba hapa Mo Junior, nimekuja kuzungumza naye mali matatu kutokana na makundi ambao jana tumeona ambao katika CAF Confederation na klabu bingwa barani Afrika. E bana Mo Junior, vipi? Kwema?
E bana, kwema kabisa. Vipi hali yako?
Ah, nashukuru Mungu, naona leo umetinga uzi wako wa mnyama umewaka kabisa.
Ah, kama kawaida, si unajua tena wana Lunyas, yani panapokuwa na mambo ambayo yanahusu timu yetu sisi huwa hatujivungi, sio watu ambao ni wakuogopa ogopa, yani ni sisi ni watu wa kujimwamba fai, kwa sababu tuna misimu mitatu ambayo kwa hapa Tanzania kwenye ligi yetu ya Tanzania NBC Premier League ni kwamba hatujachukua ubingwa, au sio bana? Misimu mitatu, lakini ukija ukiangalia katika mashabiki wanaoishi Kindava, wanaoishi kwa kujitanua, yani wanavimba mjini ni mashabiki wa Simba Sports Club.
Kweli bana, mwaka huu umeamua kweli ubaya ubwela. E bwana, kuelekea katika klabu bingwa barani Afrika na shirikisho, tumeona jana yale makundi. Tumeona kwenye kundi lako la club la shirikisho umepangiwa na Sfaxien ya nchini Tunisia, uko na Constantine
Ya nchi ya nani? Algeria. Hao ni Algeria pamoja na Bravo de Maquis.
pamoja na nchini Angola.
Hao wanatokea Angola. Hawa bana hawa. Sisi kwenye grupu letu sisi naweza nikasema kwamba ni grupu ambalo kwenye CAF Confederation ni grupu ambalo kidogo ni yani limeshiba, kwa sababu ukimzungumzia CS Sfaxien yule Mtunisia yule ni kwamba yeye kashawahi kuwa bingwa kwenye CAF Cup kama mara tatu hivi na sikosei, au sio bana? Kwa hiyo ni mtu ambaye tunacheza naye, sio kwamba ni mtu mchanga, ni mtu ambaye yani ni giant kwenye mashindano. Tukizungumzia kwenye mashindano ni mtu ambaye yani tunamhofia. Kwa hiyo tupo sisi Simba Sports Club ambao kwanza kabla ya hapo kwanza ukumbuke kwanza Simba Sports Club tumetengeneza historia ya kuwa namba moja katika poti. Hilo mkae mkijua kabisa na wakae wakijua mashabiki wa watani, mashabiki wa watani zetu upande wa pili. Au sio bana? Kwamba Simba ndo klabu ya kwanza Tanzania kuwa namba moja kwenye poti. Kwa sababu sisi tunatengeneza historia alafu wengine wanakuja. Na tukilizungumzia grupu letu la grupu A ambalo ni kuna Simba Sports Club, kuna CS Sfaxien ya Tunisi, alafu kuna Constantine hawa wa Algeria, alafu kuna Bravo do Maquis ya Angola. Yaani ni grupu ambalo limeshiba katika shirikisho au kwenye grupu stage ya shirikisho, na hizo nikasema lile ndio grupu la kifo. Japo Simba sisi tumeingia kati, yani tukiwa ma giant. Unajua Simba ni giant na ndio maana akaanza kutangulia kwa kwenye. Kwa hiyo sisi tumeingia pale, si Simba tunamwangalia CS Sfaxien yule Mtunisi, alafu mtu wa tatu tunayemwangalia zaidi ni Constantine. Niulize kwa sababu gani? Kwa sababu gani ni CS Sfaxien ndo nimeanza kumtanguliza kwanza? Kwa sababu yeye ana historia kubwa kwenye ile kombe la shirikisho. Simba historia yake kubwa kwenye kombe la shirikisho ni kufika fainali kipindi kile kabla halijaitwa CAF Confederation Cup. Kipindi ile ilikuwa linaitwa kombe la washindi, ambalo kombe la washindi lilikuwa linadhaminiwa na rais alikuwa anaitwa Abiola. Kwa hiyo ilikuwa linaitwa Abiola Cup. Unaona? Moshood Abiola Cup kipindi hicho. Na
Je, unahisi nini kifanyike katika uongozi wako ili muweze kufika katika hatua inayofuata ya robo finali ya CAF Confederation?
Pale bana, kusema ukweli Simba inabidi tujizatiti sana kwa sababu tumeingia kama giant, lakini tukimwangalia CS Sfaxien ni mtu ambaye ana historia kubwa kwenye lile kombe. Unaona? Kwa hiyo kama ada Simba Sports Club ni watu wa kuzicheza vizuri game zao za nyumbani. Kampeni yetu ile ya kwa Mkapa hatoki mtu ni kampeni ambayo yani inatakiwa tujizatiti nayo, tuhakikishe mechi za nyumbani tumezishinda walau zote. Tumekosa sana mechi za nyumbani tupate hata angalau tupate walau pointi 7, lakini sio lengo la Simba Sports Club. Lengo la Simba Sports Club kwenye mchezo wa nyumbani au kwenye mechi za nyumbani hapo kwa Benjamin Mkapa, tuhakikishe kila anayekuja Tunampa pumzi ya moto. Tunampa pumzi ya moto, tunamchanganya, alafu tunamkaanga kwenye flampeni. Shamsoma mpaka hapo. Ahakikisha kabisa kadondosha pointi 3 zinabaki kwa mnyama. Tuwe tuna pointi 9. Ukiwa una pointi 9 kwenye group stage kwenye timu 4, kwa sababu kwenye timu 4 unacheza mechi 3 nyumbani, mechi 3 away. Sasa unapopata kuzichanga mechi 3 nyumbani ukashinda ukatengeneza pointi 9. Alafu ukaenda ugenini walau ukapata sare 2. Ahalani aslani, wewe utakuwa umeshatoboa. Yaani utakuwa umeshaenda stage inayofuata ambayo ni robo finali na hisi.
Ambalo hilo washabiki wa Yanga wanasema kuwa ni kombe la.
Unajua bwana, uzuri mmoja bwana. Uzuri mmoja bwana, waliosema kombe la luza sio mashabiki wa Simba. Kwa sababu mashabiki wa Simba ni mashabiki ambao hata leo hii ukiwaamsha wanaongelea about football. Shansoma mpaka hapo. Alafu ni wanaongelea football ile in fact. Unajua sio kwamba ni watu wanaoropoka ropoka, no. Ni watu ambao wanaongelea mpira, wanaujua kwanza, kwa sababu unajua ukishaufahamu mpira lazima uongee kwa madaha, lazima ujiachie, huwezi kuongea ni ile namna gani. Bahati nzuri aliyosema hiyo kauli ni mtu ambaye alitoka Simba, sitaki kumtaja, akahamia upande wa pili, na alihamia upande wa pili kwa maslahi ya kwake yeye mwenyewe, lakini sio kwa maslahi ya kule alikotoka na wala huko alikoenda.
Kwa hiyo tutegemee, kwa sababu Young African msimu uliopita walikuwepo katika hatua hiyo ya shirikisho na wakafika katika hatua ya fainali na kutolewa kule katika mchezo wa pili dhidi ya USM Alger. Je, tutegemee wewe mnyama kwamba kuhakikishia utaleta ubingwa wa hapa Tanzania katika kombe hilo la shirikisho?
Why not man? Why not? Mwenyezi Mungu atakapojalia, kwa sababu wanakwambia kudra zinazidi uwezo, si ndio? Mwenyezi Mungu akijalia, na hisi Simba Sports Club Sunderland underline ya Bijo wana Lunyas tunalileta kombe la shirikisho kwenye ardhi ya Tanzania.
Amo.
Nakwambia ukweli, kwa sababu wenzetu kufika fainali na kuvaa medali, Simba walishafika.
Bingwa wenu lakini ule kashindwa kuleta kombe, wewe utaweza kweli? Bingwa wa Tanzania hapa kashindwa kuleta, kaisha finali. Je, wewe utaliweza kweli?
Nikwambie kitu kimoja, historia ambayo pengine labda unaweza ukawa labda uifahamu. Mwaka 93 Simba tulifukuza wachezaji wote. Yaani tulifanya usajili kama hivi unavyoona sasa hivi, tumewasajili wachezaji wengi ni wapya. Yaani maingizo ni mengi ni mapya, maingizo mengi ni mapya. Ukiachilia mbali huyu Elie Mpanzu huyu, mimi sasa hata simzungumzie kwa tutamzungumzia hata baadaye. Lakini tuna vijana wadogo wadogo ambao energy ipo ya kutosha, upambanaji upo wa kutosha. Shansoma mpaka afu kule hamna maduka sasa hivi. Shansoma mpaka hapo. Kwa hiyo hiyo 93 ninavyokuambia, Simba walitimua wachezaji wote akiwemo kina Gagarino, Shansoma, wakahamia upande wa pili. Sasa huko upande wa pili sitaki kuwataja maana unajua mwenyewe. Lakini mwisho wa siku ile tukaenda kile Simba baada ya kufanya vile wakasajili wachezaji wengi ambao ndio walikuwa ni wapya, alafu wengi ni vijana, wengi wana uchu wa mafanikio, wengi wana ile roho ya upambanaji, hawana majina, unajua. Kwa hiyo ilikuwa inawajengea hype fulani hivi, wachezaji wakawa wanajituma sana. Na mtani tulimfunga kwa penalti, ilikuwa ni mashindano na hisi kama sio muungano, ilikuwa ni no, itakuwa ni muungano. Maana tulicheza mpaka tukafika hatua ya fainali. Tukatoka pale tulivyokuja kwenye kombe la shirikisho ambayo ni Confederation kwa sasa hivi, kipindi kile kwa Mashood Abiola, tulifika fainali na tulienda kucheza fainali, na Simba ndio timu ya kwanza kukanyaga fainali katika ardhi ya Tanzania. Simba ndio timu ya kwanza kufika fainali kwenye CAF competition.
Wanasema wananchi hawajui, sio wanahesabia hii ambayo msimu uliopita wenyewe pale USM Alger pale walikuja huku nyumbani wakafungwa goli moja, lakini wakaenda ugenini Young African wakapata ushindi wa goli moja. Je, nyinyi unaona?
Yanga alifungwa nyumbani 2-1 na USM Alger. Kipindi hicho ilikuwa inaongozwa na Big Man Benchika. Mechi ya pili ambayo ndio ilikuwa round ya pili ilifanyika kule Alger. Yanga alishinda bao 1 kwa mkwaju wa penalty. Goli lilifungwa na hisi kama ni Juma Shaban. Kwa hiyo nikwambie kitu kimoja katika hili kombe, huwa kadiri siku zinavyozidi kwenda huwa vitu vinaboreshwa. Vinaboreshwa, lakini katika historia yake haibadiliki.
CAF Confederation Cup sasa hivi ndio inavyoitwa. Yaani ni kikombe kile ni kikombe cha CAF. Maana mwanzoni vilikuwa ni vikombe viwili. Kombe la mshindi barani Afrika na kombe la CAF ndio liliunga likapatikana kombe la washindi. Sasa hivi imebadilishwa. Na imebadilishwa kutokana na mfumo mpya wa CAF competition ambapo pengine labda tunaweza kusema tumeiga kwa wenzetu kule Ulaya. Kwa sababu kipindi hicho kulikuwa kuna kombe la washindi barani Afrika, kuna kombe la CAF, alafu kuna klabu bingwa. Lakini baada ya kuboresha yale makombe mawili ndio akaja CAF Confederation, na ile ambayo ilikuwa inaitwa klabu bingwa imegeuzwa sasa hivi, imeboreshwa zaidi, inaitwa ligi ya mabingwa, sio tena klabu bingwa, ni ligi ya mabingwa, yani ni CAF Champions League.
Sawa sawa. Tukienda huko huko kwenye CAF Champions League huko bana, mtani wenu Young African, tumeona kundi lao pale wako na TP Mazembe, wako na Al Hilal,
Al Hilal Omdurman hiyo MC Alger.
ya Al Jao. Je, unaona katika kundi hilo mnyama kama wewe, je, unaona pale mtani wako anatoboa katika kundi hilo?
Pale kwa mtani kidogo safari hii anatakiwa jizatiti sana, kwa sababu nikizungumzia kwa mfano kwenye kundi lake yupo yeye Young Africans, yupo TP Mazembe, Tau TP Zanti Mazembe Englabash, alafu kuna MC Alger, alafu na El Hilal Omdurman Hii ya Sudani hiyo, hii ya Sudani ya kina nani huyu kocha Florent Ibenge.
Sudan.
Kwa hiyo ukizungumzia kwa mfano Al Hilal Omdurman Ya Sudani, nahisi kwenye CAF Champions League ya mwaka juzi nahisi alimtoa Yanga hapa, alishinda bao moja.
Sudan.
Ilikuwa ni 1-1 Dar es Salaam. Alafu kule akaenda kashinda goli la mapema kule, na ndio lilo waondoa Yanga kwenye mashindano, akaja akaangukia kwenye Confederation. Kwa hiyo ukiangalia ile El Hilal kidogo kuna mabadiliko mengi, lakini bado wana ile story nzuri, yani wana historia nzuri kwenye mashindano ya kimataifa. Ukija kwenye TP Mazembe, TP Mazembe ya kipindi kile iliyocheza na Yanga Confederation na sasa hivi haijatofautiana sana, lakini imeboreka kidogo.